Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo na burudani, subscribe, comment, like pamoja na kushare katika peji yetu. E bwana, timu ya Yanga imeendeleza ubabe wake katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Timu hiyo bwana ilikuwa ina mechi yake dhidi ya Dodoma Jiji na Dodoma Jiji bwana ameambulia kipigo cha goli 3-1, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu. Watu wengi walizani kwamba Yanga atateseka kupata matokeo kutokana alitanguliwa Yanga kufungwa goli na William Edgar bwana. Mechi hiyo ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni mechi ya vuta ni kuvute, lakini Yanga walirudi mchezoni kupitia goli la penati la steka wao mpya bwana Depu alifunga goli la penati na kuisawazishia Yanga goli kwenda half time ikiwa ni 1-1. Mechi ambayo imevuta hisia nyingi sana za mashabiki, maana kutokana goli la Yanga la kwanza la Depu lilifungwa kupitia mkwaju wa penati, hivyo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba haikustahili kuwa penati ile, ilikuwa ni challenge tu ya kawaida, hivyo bwana refa amezingua kuweka mkwaju wa penati, haikustahili kuwa penati. Lakini wengine pia wanaenda mbali na kusema ile ni penati halali. Bwana Asinki alichezewa faulu ambayo ilikuwa inastahili kuwa penati na refa kama alivyoamua ni penati na Yanga wakasawazisha goli na kurudi mchezoni bwana. Timu ya Yanga kama unavyojua bwana ipo katika maandalizi pia kujiandaa na klabu bingwa barani Afrika, mechi yake ya makundi mechi dhidi ya Al Ahly ya Cairo bwana. Hii ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ya kisasi, itakuwa ni mechi ambayo ni ya jasho na damu kutokana na Yanga bwana wana pointi 4 na kundi lake limekaa kimtego, walioko chini wote wana pointi mbili mbili. Hivyo Yanga anajua kabisa fika anatakiwa mechi ya nyumbani ashinde, na ndio maana hata mechi ya leo ameonekana ameanza kucheza kwa tempo ya chini kwa sababu ametunza energy. Wanajua kabisa kuna mechi ipo kubwa ya kimataifa mbele yao ambayo inaweza ikaamua hatima yao kwa namna moja ama nyingine, maana wakishinda wakifikisha alama 7 wanaowafuatia chini wanakuwa wanaendelea kukata tamaa kutokana na aliyoko juu yako, unamuona anaendelea kushinda, alafu wewe uko chini hujui kama unaweza ukatoboa au usitoboe, hivyo anaweza kuwakatisha tamaa walioko chini yake. Na ndio maana hata mechi ya leo watu wengi wanailaumu Yanga, waona kama haijacheza ule mpira ambao wamezoea kuona Yanga ikiwa inacheza mpira wa kufosi, mpira ambao unakuwa unavutia mbele ya macho ya watu, lakini mpira wa leo ulikuwa ni mpira wa kawaida, mpira ambao hauvutii watazamaji bali ilikuwa ni mpira wa malengo, ilikuwa ni objective football. Yani Yanga walikuwa wanacheza kimalengo, wakiwa wanajua fika kabisa wana mechi dhidi ya Al Ahly, hivyo wanahitaji kutunza nguvu kutokana bwana na mashindano ya klabu bingwa ni mashindano makubwa kuliko ligi kuu ya Tanzania. Lakini bwana, swala kubwa ambalo linazungumzwa sana ni kuhusiana na bwana na steka wa Yanga Depu. Unajua bwana Depu amekuja katika dirisha dogo na pale alikuwepo Prince Mpumelelo Dube mpaka hivi sasa bwana Dube ana magoli 4 lakini Depu amekuja juzi, amecheza mechi 2 za ligi ana magoli 3, yuko nyuma ya Dube kwa goli 1. Hivyo Yanga wanaona kabisa ni mtu sahihi, ni mtu ambaye walikuwa wamemisi muda mrefu toka ameondoka Fiston Mayele, Yanga hawajapata steka wa maana. Hivyo wanaona kabisa Depu anaweza akaja akafiti akawa kama Mayele, au hata kama asipofikia uwezo ule wa Mayele, bali akawa ni steka ambaye wa matumaini. Unajua kuna baadhi ya mechi timu inahitaji mtu ambaye anaweza kuamua mechi, yani steka ambaye akipata nafasi moja anaigeuza kuwa bao. Hivyo watu wanaona kabisa Depu anaweza akafiti na kufanya matukio kama hayo, kugeuza nafasi moja ambayo watu hawazanii kama inaweza kuwa goli, naye akafunga goli. Kwa hiyo bwana Depu leo amefunga magoli mawili. Ni mechi yake ya pili na amefunga magoli mawili. Hivyo katika mechi zake mbili, mechi ya Mashujaa alifunga na kuasisti, lakini leo amefunga tu. Huyu bwana amekuja katika mechi mbili amehusika na magoli 4. Anaonyesha kwamba kabisa ni mtu ambaye moja kwa moja ameshaingia katika mfumo wa Yanga, yani haina kipingamizi wala haina mjadala, yani steka ambaye atakuwa anastiki pale mbele, haijalishi atakuwa anapangiwa na wachezaji gani ambao atakuwa anacheza naye, lakini namba yake ipo wazi. Bwana Depu toka amefunga magoli mawili hii leo, na vile vile yeye ndio man of the match, amechaguliwa kama mchezaji bora wa mechi ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji kutokana na performance Yake kubwa ambayo ameionyesha uwanjani. Anaonyesha kabisa ana hali, ana morali na kupambana. Lakini bwana Depu ametoka Ulaya kama unavyojua bwana, alikuwa anacheza pale Poland katika timu yake ya Landrock pale Poland. Hivyo amecheza pia ligi kubwa ikiwemo ligi ya Ureno. Ureno bwana, kuna timu kubwa kama Porto, Benfica, Braga. Huyu bwana amepita huko, lakini hivi sasa anatumikia timu ya Yanga. Unavyojua bwana, timu kama Yanga au timu yote Afrika Mashariki ikitoa mchezaji Ulaya ikimleta katika ligi yake, watu wanakuwa wanadharau usajili kutokana washazoea vitu kama hivyo wavifanye Mamelodi au Al Ahly, wachezaji wanakuwa wanapewa sifa kubwa, lakini wakifanya Yanga au ikifanya timu yoyote ya Tanzania au hapa Afrika Mashariki inakuwa inamwagiwa sifa ndogo, inaonekana kama mchezaji alifeli Ulaya. Lakini bwana akifanya wengine kama Al Ahly wanaonekana kabisa wameleta mtu wa kazi, lakini wakifanya hivi Yanga wanaonekana bwana alifeli Ulaya. Lakini kwa jinsi anavyoonekana Depu hakufeli kutokana na klabu yake iliweka uwazi kwamba imemuuza Depu kwa timu ya Tanzania ambayo ni Yanga. Iliweka wazi kabisa, haikuficha yani kuwa na longolongo kusema kwamba mchezaji wao labda amemtoa kwa mkopo au vipi. Wenyewe waliweka wazi, Yanga walifika bei na wamemuuza. Huyu bwana pia amerudi Tanzania hapa kuja kupambana. Unavyojua bwana kocha wake bwana Pedro Gonçalves alikuwa ni kocha wake wa timu ya taifa ya Angola, hivyo anamjua vizuri Depu na ndio maana aya akamtaka aje katika timu ili aongeze nguvu katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu striker ambao waliokuwa nao alikuwa anaona kabisa kuna baadhi ya maeneo hawafiti, na ndio maana bwana ameona Depu moja kwa moja ataingia katika timu au katika mfumo wa timu na atafiti na timu itafanya vizuri, kwa sababu lengo kubwa la Yanga msimu huu ni kupambania wachukue ligi, lakini vile vile katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wafanye vizuri, kutokana na msimu uliopita bwana waliangukia pua. Kuangukia pua ina maana kwamba waliishia hatua ya makundi, na jambo ambalo hawakupendezwa nalo kutokana walikuwa na mechi ya maamuzi kuamua hatima yao katika ardhi ya nyumbani, lakini hatima yao walishindwa kuiamua. Hivyo msimu huu ndio maana wameleta striker ambaye ana uwezo mkubwa wa kupachika magoli ili ikiwezekana hatima yao waweze kuiamua mapema. Huyu bwana ni mtu wa kazi, ni mtu ambaye anaweza kuifikisha Yanga kwenda sehemu moja au nyingine. Je, we mdau wa soka, mpenda michezo, mpenda burudani, unaonaje bwana juu swala zima haya la Depu? Je, ni mchezaji ambaye anaweza kweli kuisaidia Yanga kufikia ile nafasi Tony Mayele au Yanga wanahitaji mtu mwingine mbadala ya Depu? Shusha komenti yako hapo katika comment section, andika swala lolote ambalo linahusiana bwana steka wa Yanga Depu. Utakuwa umetisha kinoma noma, lakini vile vile usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare katika peji yetu.